Diamond Platnumz kwa sababu labda mimi nimefungua ofisi, labda ni studio au ni record label au ni media, kwa sababu unaweza kukuta na Diamond humo anahisa. Sasa utagombanaje na tajiri yako? Natumia akili kufanya kazi, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, mambo yote utayaona. So nadhani tumemaliza, sijui kama kuna swali.
Bado tumalizie hii tarehe ulishare.
Yeah.
Mimi nafurahi unapopata madili kwa sababu una inspire wengine ambao leo wanalala njaa ili kesho wasije wakakata tamaa. Tarehe 15, tarehe 30 ya mwezi wa 3 2015 ilikuwa mara ya mwisho wewe na watoto kulala njaa, na ukataja listi ya matajiri wanaokuwezesha, ukawakianza Diamond, Mzenji na wengine wengi ambao wanafanikisha maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmoja wa watu alikuja akacomment chini ni Vunja Bei, akakwambia hongera sana Baba Levo.
Yeah.
Lakini Wema Sepetu alikuja akareply comment ya Vunja Bei akasema tenda wema uende zako ndugu yangu.
Yeah.
Ina maana kwamba Vunja Bei hakuwa kwenye listi, na tunafahamu wewe ulishakufanyaga kazi na Vunja Bei.
Yeah.
Sasa hii comment ya Wema labda itaacha maswali, ni kwamba Vunja Bei hajawahi kukusaidia wewe kwenye maisha yako, ndio maana hujamweka kwenye listi.
Soma caption niliandikaje? Caption ya hiyo post.
Caption ulisema hivi, watoto waliniuliza baba hatujala, nikamwambia laleni tutakula kesho.
Ehe. Kwenye nanili post imeandikwaje?
Kwenye chini wa kuwashukuru post ulisema asante Mungu, mara ya mwisho familia yangu kulala njaa ilikuwa ni 2015 tarehe 30 mwezi wa 3.
Ehe. Yes.
Umeona? Na pale chini ukasema wa kwanza wa kuwashukuru, ukamtaja baba mlezi.
Hapana, kuna neno hapo. Wapo wengi.
Na ulisema nina utitiri wa watu wa kuwashukuru.
Sasa kwa nini unaruka hiyo sentence mdogo wangu?
Lakini pia hata wewe mwenyewe ulijishtaki kwenye comment ya Vunja Bei.
Kwa nini unaruka hiyo comment nanili?
Kwa Vunja Bei.
Nilisema kuna utitiri wa watu kuweza kuwashukuru, lakini acha leo ni washukuru hawa watano. Kwa watu ni wengi. Kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba K Kumwamba. Au bana, ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni vita mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala ghetto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Ghetto la liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda, ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu. Mtu rafiki yako kashapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia, na yeye amelala chini ya uvungu na ana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Ghetto moja tunalala watu 9, na feni iliyopo pale sio feni hii ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje listi ya watu, utataja listi ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Richiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja. Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa nakula nikampa paka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi 100. Umeelewa vizuri? Sijamweka Shilole. Sasa bana, Linex Sande Mjeda ni mmoja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye ghetto nikajua ni la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Ndio nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunja Bei kabla tuanze kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote, namtaja Vunja Bei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 83,000.
Harmonize ndo alikuwa kwanza kumposti, lakini Instagram kumrudisha uso wake alikuwa
Wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Harmonize hakumjua kabla yangu mimi, si ndo tumemtaja sisi, na yeye ndo alianzisha akasema Baba Levo wewe ni chawa. Yeye Vunja Bei.
Vunja Bei.
Kuna watu Baba Levo wanapokea labda kwa sababu haukumtaja Vunja Bei kwa sababu ya last time kumchukua Doto Magari kwenda kufungua naye maduka ambayo ilionekana kama haikufurahishwa na wewe na Mwijaku.
Hapana, Doto Magari ni influencer bei rahisi rahisi, ni rahisi sana. Wao wanataka maduka haya nguo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie ni muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwa ni mtu wa Ndinda Yogo, sijui kama unaelewa Ndinda Yogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana alosto. Ni kweli kwanza, Harmonize tulikuwa na matatizo naye na alitakiwa kupelekwa mahakamani tangu wiki iliyopita, lakini alikuwa na udhuru ambazo kisheria anaruhusiwa kama mama yake anaumwa, lakini pia alisafiri, alikuwa ameenda Uturuki kwa mujibu wa jeshi la polisi, lakini ndio ripoti walizonipa. Lakini juzi tutakiwa twende mahakamani sasa, kwa sababu alikuwa amerudi kutoka Uturuki, tutakiwa kwenda mahakamani, hakutokea kituo cha polisi. Kwa polisi wakaanza kuwakamata wale ambao ni wadhamini wake kwa ajili ya wamlete mtu aliyomdhamini ili waweze kumpeleka mahakamani. Jana akakubali kwamba ataenda mahakamani, lakini jana pia hakutokea. Umeona bana? Kwa hiyo polisi wakawa sasa wanaona kama kuna tatizo, lakini kumbe mdogo wangu alikuwa anatafuta namna ya kuweza kulimaliza liweze kuisha na maisha mengine yaendelee. Mimi kiuhalisia sikutaka kabisa kutumika kumwadhibu Harmonize kwa chuki za watu wengine au kwa magomvi yake na watu wengine. Nilikuwa nataka kudili naye mimi na yeye kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi ili aweze kupelekwa mahakamani and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa moja moja kwenda saa 2 nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia moja kati ya shareholder wa Wasafi Media, mzee wetu mzee Joseph Kusaga, akaniambia Baba Levo, ninaona nimepata taarifa mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret, kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema hili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamond Platnumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kamsikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na nikati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulipofika wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka niende level ya juu kidogo.
Okay, kesi umeshaifuta.
Kesi sijaifuta mpaka pale ambapo Harmonize atamaliza yale ambayo tulikubaliana.
Sawa, gharama zimefika kama kiasi gani ambazo wewe,
Ni mamilioni ya fedha, kwa hiyo hakuna namna yote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu, na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa, umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa na kugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini mneseto, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, ni hela zote zitatumika. Lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa tafsiri yako maisha huku mtaani atakuwa amesimama.
what if asipozilipa hizo gharama kwa sababu Alikiba utairudisha kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi, asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani?
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao, na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa wakati wa kutekeleza hili. Mzee Wambura IGP, mzee wangu, naomba uchukue maua yako. Hiyo ndo kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari hauangalii sura, unaangalia haki ya mtu ambaye kila haki ya mtu bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote. Alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza. Kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Baba Levo kumkandamiza Harmonize. Wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Baba Levo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo nilishambuliwa, sio yeye. Mimi ndo najua maumivu niliyoyapata. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz alikuwa analiangalia ili aone mwisho wake litakuwaje. Maamuzi aliniachia nifanye mimi mwenyewe.